Naam, karibu tena katika kipindi chako ukipendacho, kipindi cha Ukweli wa Mambo. Na katika Ukweli wa Mambo tayari nilikuwa nimekueleza kwamba tutakuwa tunazungumzia madhabahu, ukweli kuhusu madhabahu siku ya leo. Ni jinsi gani unaweza kuzipokea baraka katika madhabahu na jinsi gani unaweza kupokea laana katika madhabahu, kwa sababu vyote vinapatikana, na ni jinsi gani mtu anaweza kutoka katika madhabahu au kuyabomoa madhabahu. Tunaujua ukweli siku ya leo. Kwa hivyo andamana nasi na uendelee nasi uweze kupata mambo mengi zaidi. Ukumbuke kwamba Nyika TV unaweza kutupata pale Facebook ukisearch kama Nyika TV Show, na pale YouTube tunapatikana kama Nyika TV. Unapotupata pale Nyika TV ni kwa ajili ya kusaidia vijana, na si vijana tu, kuwainua na kuweza kuwatoa wengine wengi walio katika masuala ya ulevi na katika ambao wameandamwa katika hali ya kujibugia madawa ya kulevya. Kwa hivyo vijana waweze kutumika katika jamii na kuonekana kwamba ni msingi katika jamii. Kwa hivyo siku ya leo tukiwa hapa na mgeni wetu tayari tutaweza kuzungumzia madhabahu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, asante baba. Tuku tayari tunataka tuzungumzie machache ambao kufananusha madhabahu ili mtu kujielewa kwamba niko kumadhabahu ama niko ndani ya madhabahu.
Yeah.
Jo, kuna utofauti. Mtu ambayo ako ndani ya madhabahu ni mtu amelelewa maisha ambao iko kwa kizazi chao, naye pia familia jumla yanayopitia yale, na kumaanisha kwamba sisi wote tuko kumadhabahu.
Yeah.
Lakini mpande ingine ya kwamba kuna mtu anatumika kumadhabahu.
Uh-huh.
Unaweza kuwa unatumika kumadhabahu auelewa kwamba haujijua kwamba haujitambua kwamba mimi ni mtumwa kumadhabahu.
Uh-huh.
Madhabahu ni mamlaka ambao kuna yule aliyoikaa kwa mamlaka na ana sacrifice ambaye anatoa ili akuwe na authority kwa kila jambo ambalo atanena kwa maisha ya mtu ifanikiwe. Maana yake akiweke lana na lana inampata, ndio matokeo ya madhabahu.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio utaona mume alikuwa na mke wake, saa zingine usiku anamwacha kwa kitanda.
Kwa hivyo madhabahu ni kwamba hata si yale ya kanisani tu ndio kwamba ni madhabahu, ama si ya Mungu peke yake ndio madhabahu. Kuna madhabahu aina nyingi.
Okay, nitarudia na we mfano kwa kanisa tena.
Ehe.
Haya ni madhabahu ya ulimwengu ambayo tunaita ni mila.
Okay.
Ni mila, ni kumaanisha kwamba injapo katika familia madhabahu inayotumika kupitia damu, hatuwezi kufanya kitu injapo hatutumie mila.
Okay.
Kwa mfano, unaweza kwenda kuoa. Ukifika kwa ajili ya kuoa, inatakiwa wakuoeshe kulingana mila.
Ehe.
Usipotimiza mila, kuna kifo kitakuja.
Oh.
Kuna mambo fulani mawili matatu itakuja. Badala ya hapo watakuuliza ni au kufanya hivi. Okay, sisi kwetu tunafanya hivi.
Oh.
Hapo ni madhabahu ambao inaingia kwa familia.
Inaanza.
Sasa madhabahu ambayo unatumika kwa madhabahu, kuna utofauti kuwa kwa madhabahu na kutumika kwa madhabahu, na kuna utofauti ya mchawi ambaye mtu ni mchawi na mtu amerogwa.
Ehe. Oho. Na mtu ambaye anatumika kwa madhabahu ako vipi?
Mtu ambaye anatumika kwa madhabahu ni mtu wanatumia.
Aha.
Ninaweza kupa ushuhuda kidogo. Nilikuwa na mganga. Kwa nini ninaongelea hivi vitu? Ni vitu mimi nimejua, nimepractice. Nilikuwa na mganga ambao tulikuwa naye Zambia.
Okay.
Nilimpeleka hapo Zambia, alikuwa anafanya hiyo kazi. Injapo mtu ni mgonjwa, injapo mtu na shida, mambo kama haya. Sasa kuna akina dada moja akataka tu, alikuwa na shida na mume wake. Sasa inatakiwa wakutane na mzee waongee. Wakati walipatana na mganga wakaongea. Mganga alimwambia nini? Uniletee nguo ya mke ya mume wako.
Uh-huh.
Akachukua nguo. Badala akamwambia chukua njuku, utumie njuku, hii njuku ambayo tunaita kwa Kiswahili kingine ni kalanga, umeze, usitafune, umeze ile njuku.
Uh-huh. Eh. Eh. Mm. Mm.
Badala kesho asubuhi uende kwa choo uitoe, uende ufanye choo kando, utoe ile njuku, uweke kwa jua, uchome,
Uh-huh. Uh-huh.
Ubonde bonde hivi.
Ubonde bonde, uweke kwa jua, uchukue sasa ile njuku uipike kwa nyama. Badala kuchukua hiyo pesa, hiyo pesa ambayo tunaita hii nani, hii macoins, achukue coins moja ipike kwa ile chakula, ndipo mume atakuja. Maana yake akitumia hiyo chakula, jambo lolote ambayo mama atakuwa anaongea, mume atatii. Sasa kwa mganga, kile kilibaki kwa mganga ni nguo ya mzee peke yake.
Peke
Sasa huyu mganga kile anaanza ye kutumia, wana communicate, amekuja, unaona, anakula sasa, na yeye mganga amechukua hizo nguo, ana vitu yake anafanya.
Anafanya.
Maana yake moyo wa mume inaweza kubadilika. Njia ingine, unaweza kuwa na deni ya mtu na unaenda kwa mganga, anakuambia kusema tumia tumbako, wanataya jina ya mtu, wewe mtu fulani, wanataya jina, wanataya jina mahali wiko, hata ulikuwa unadai ya milioni, ukinyona udai. Ni kumaanisha kwamba unatumika kwa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo mtu anatoa sacrifice ili ile sacrifice imupa authority kwa kila jambo ambalo anatamsha kwa kinywa chake, ikuwe na impact, ikuwe na lana.
Okay.
Sasa ninakupa mfano tena kwa madhabahu ya Mungu. Wakati niliokoka nikampokea Yesu, nikaacha yote ya dunia, inatakiwa niitwe na Mungu. Kwa baada ya kuitwa na Mungu, nikaanza kutumika kwa madhabahu kwa ajili upata authority ya kufungua mtu ambaye ni mgonjwa. Saa zingine kuna mtu mwingine ni mfungwa ambaye wanaweka ulevi, inatakiwa nikuwe na nguvu na sacrifice kwanza mimi mwenyewe ninatoa kwa madhabahu ili hii madhabahu ikuwe na authority. Nisipokuwa na sacrifice, madhabahu haitakuwa na solution.
Kwa hivyo madhabahu ni ukiwa umeweka sacrifice katika madhabahu, ndipo ina nguvu kwa maisha yako.
Ndio ina nguvu. Hapo unanena kila jambo unanena inafanyika. Ukiangalia wakati Mungu ameongea na Ibrahimu toka kwa kizazi, Mungu hakuwa mjinga. Baraka za Mungu anaweza kukubariki mahali popote. Kwa nini alimwelezea kwamba toka kwa kizazi chako? Hapo ukisoma Genesis 12 akamwambia toka kwa kizazi. Baada ukitoka kwa kizazi, mahali popote utaenda, yule atakulani nami nitamulani, ule atakubariki nami nitamubariki. Na Ibrahimu pale alienda akainua madhabahu.
Madhabahu.
Unaona? Sasa kuinua kwa madhabahu kuna utofauti kuvunja na kuinua. Hapo nitafika nawe kuvunja madhabahu, I make sense, haitoshe vizuri.
Kuvunja.
Kuvunja madhabahu, nadhani tunarudi mali Mungu alikuta hapo ni judge. Mali Mungu alikutana akatuma malaika na Gideon.
Yeah.
Wakati malaika waliongea na Gideon, Gideon aliomba alama. Alimwambia kwamba kwa ajili nijua kwamba ni Mungu ndiye ananena, usimame nikuletee sadaka. Alama haikukuwa ya kuvunja madhabahu.
Yeah.
Unajielewa vizuri? Wakati Gideon ameenda akakuja na sadaka, si malaika alimwambia ninataka kuvunja madhabahu, si malaika alimwambia leta, ni yeye kulingana moyo wake aliomba alama, akaenda kuleta sacrifice. Wakati alimletea chakula ambacho alikuja nacho, malaika alikuwa na fimbo yake akaweka kwa chakula na chakula ikaenda. Badala ya hapo, Gideon ameenda kutafuta watu 10. Unaona, akaelewa kwamba ni madhabahu gani inatusumbua, akajua kwamba ni madhabahu ya baba yake. Watu 10 wakaamuka usiku, ndio wakavunja madhabahu na wakajenga madhabahu ingine. Unaona, unapo sasa ni watu 10.
Ni uinue madhabahu, ukuwe connected kwa madhabahu mengine, ndipo unaweza kuvunja madhabahu yale mengine.
Yes. Ni nani mwingine alivunja madhabahu kwa kitabu ya Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho? Hakuna.
Hakuna.
Lakini kile ninajua wengi walikuwa wanainua madhabahu.
Wanainua madhabahu.
Wanainua madhabahu
wengi ya.
Unanielewa vizuri? Mkuinua madhabahu ni mali ambapo umeweka agano wewe na Mungu. Wakati utakuwa na shida zako unakimbilia kwa madhabahu, ukimuomba Mungu na Mungu anakusikia, anakujibu. Ni kusema hivi, jambo muhimu ambayo tunaweza kusema na kuambia watu ya kwamba kutoka kwa madhabahu.
Kutoka kwa madhabahu.
Toka kwa madhabahu ya kwenu. Ninaweza kukupa mfano. Mimi ambayo ninaongea na wewe, madhabahu ya kwetu ni ulevi, kuoa wanawake wengi, maisha kama hayo. Lakini mimi nimempokea Yesu, ninamtumikia Yesu. Leo mimi ni mchungaji, sijabomoa madhabahu. Jo wale wetu bado wako.
Wako.
Mpando wa anko bado wa mama bado wako. Mpando wa baba bado wako. Ni madhabahu kani nimevunja?
Wako. Lakini wewe uko connected kwa madhabahu mengine.
Mimi nimetoka kwa madhabahu, nimeinua madhabahu ingine. Sasa vile nimetoka, wale wengine ambao wanabaki watanitafuta, njoo watanifuata, ama nitawatoa. Lakini kuvunja madhabahu ni ngumu, haiko.
Ni ngumu.
Siwezi kubadilisha familia yangu. Nikisema nimevunja madhabahu, nimevunja vyote, tuanzia kubabu wote waokoke, wakuwe waokoke. Si maana yake nimevunja yote. Gideon alivunja umaskini. Kabila yao walikuwa watu kidogo, ndio akaamuka akavunja madhabahu ambayo ilikuwa ya Baal.
Nini kinafanya maisha ya mwanadamu itegemee madhabahu?
Okay, ndio swali mzuri. Hapo tunaongelea kuhusu damu.
Damu.
Tunaongelea kuhusu damu.
Damu.
Damu ongea, damu ufuata. Hata vile niko hapa, damu ya kwetu inanifuata. Sasa kwa ajili mimi kuweza, inatakiwa nijiunge na damu ya Yesu. Si mpande mmoja, nisimame na miguu mbili, nikuwe ndani ya Yesu.
Okay.
Madhabahu inaweza kukupa kitu ambacho hautaki.
Oho.
Yes. Inaweza kuingia kwa ndoa.
Oh.
Au kukuwa na nia ya kupata wanawake wawili, lakini madhabahu inaweza kukupa mke ambaye utatamani wa kwanza ama utaoa wa kwanza, lakini haiko kwa maono yako. Ili uingie kwa tabia ya kwenu.
Ya madhabahu. Kwa hivyo madhabahu inakuvuruta tu.
Okay, tunaweza kusoma, tuangalie historia ya Yakobo.
Yakobo, Tusome.
Tuongelee historia ya Yakobo. Genesis 29.
Genesis 29.
Genesis 29. Anza 26.
29 26.
Anza 25 ili ikuwa poa.
29 20 25.
25.
Maandiko yanazungumza yakisema hivi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 29 mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi: ikawa kulipokuwa asubuhi akamwambia Lea, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya?
Mbona umenidanganya? Endelea.
Labani akasema,
Akasema nini sasa? Ndio baba,
havitendeki hivi kwetu.
haviwezi kutendeka kwetu. Hapo tunategemea nini? Madhabahu, mila.
Kumtoa mdogo kabla ya mkubwa.
Hatuwezi kuoesha mdogo ijapo mkubwa hajaoleka. Maana yake ukifanya hivyo umeharibu. Hapo kifo kitaingia, mateso itaingia. Kwa hiyo si tunatii madhabahu yetu. Inatakiwa tuoeshe mkubwa badala ndio tukua tuoeshe mdogo.
Hapo ni madhabahu ilimpa mke.
Wow.
Wow.
Ndio madhabahu. Tukiangalia madhabahu yote ina msingi. Kwa ajili madhabahu ingie kwa maisha ya mtu inaweka alama. Kuna alama ambayo madhabahu inaweka. Niweze kukupa mfano mwingine tena. Tukiangalia leo, tukiongea historia ya Musa.
Musa.
Oh.
Musa mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu. Lakini hakuingia Kanaani.
Nini kilifanya asiingie Kanaani?
Okay. Madhabahu ina matendo. Na matendo kwa ajili ivua mwili kuna laana.
Okay.
Hiyo kitu madhabahu, unaelewa madhabahu? Okay, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia si haya madhabahu yetu ya Mungu. Unaona vile unaiona? Ni sauti. Kuna yule ambayo wanapea authority. Hapo tutakuwa kuongelea, tukifika mbele tutaongelea kuhusu chao. Njo mtu ambaye anakaa kwa madhabahu inatakiwa akuwe mchao. Njo mchao hana huruma. Wakimwambia sauti tenda anafanya. Hapo tutakuwa kuongelea kuhusu uchao. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa papa.
Sasa Musa, tuanze mali ambapo madhabahu iko na nguvu na mali madhabahu ilianza upuzi. Yakobo ametoka hapa, si tumesoma kuhusu Yakobo? Vile wamemuoesha, wamemupa ule msichana ambayo yeye hakutaki, wakampea.
Yeah. Yes.
Unaona, akafanya miaka 7.
Yeah. Yes.
Unasikia vizuri?
Nakusikia papa.
Akafanya miaka ngapi?
7.
7. Wakampa mtoto mke mwingine. Nilikuwa ni saa ngapi mmebambazuka asubuhi? Ndio madhabahu inakupa niingiza, inakupea kitu ni usiku. Maisha ya giza.
Ehe.
Nuru ndi Yesu, madhabahu ya Mungu.
Yeah.
Ndio inakuingiza kwa nuru, unajielewa, unajitambua. Lakini vile ilikuwa kuangiza, wakampea kile ambacho hawakupenda.
Eh.
Miaka 7.
Oho. Miaka 7.
Madhabahu inaweza kukufanya mtumwa. Yakakuja tena akapata Rachel, akaikaa na yeye miaka ingine 7. Kwanza si miaka 7, ukisoma andiko vizuri. Si miaka 7. Baada ya kukaa na mke, akachukua huyu mke asubuhi akamuuliza baba mkwe, kwa nini umenitendea hivi? Mimi ninapenda sana Rachel. Sikiliza baba alimwambia, injapo unapenda Rachel ni sawa, lakini kwa kulingana na kwetu inatakiwa uishi kwanza na huyu mwanamke siku 7.
Siku 7.
Baada ya siku 7 ndio tutakupea leo.
Ehe.
Tutakupa Rachel.
Eh.
Akafanya siku 7 ndio wakatoa Rachel wakampa.
Uh-huh. Eh.
Akachukua Rachel ndio akafanya tena miaka ingine 7. Ameshamchukua.
Uh-huh.
Yes.
Na katika madhabahu mchungaji, tunapozungumzia madhabahu, ni faida gani ambazo mtu anapata kwa kuwa connected kwa madhabahu?
Madhabahu ya familia ama ya Mungu?
Madhabahu ya Mungu, tunaingia katika madhabahu ya Mungu sasa.
Hapa tunaingia kwa madhabahu ya Mungu.
Madhabahu ya Mungu ni faida zipi zinaleta?
Hapo umefikisha vizuri. Kwa madhabahu ya Mungu, jambo la kwanza inatakiwa waamini yule ambaye umepa moyo wako, ule ambaye umekubali. Usiamini na miguu miwili, na moyo mmoja. Manake na nguvu zako, na moyo wako, na akili yako, kila kitu ndio unaitwa sasa mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa kwa ajili ukuwe mwana wa Mungu kuna gharama, si kumaanisha kwamba mwana wa Mungu umetoboa. Never. Kuna vitu inatakiwa ufuate.
Fine.
Hapo tunaongelea kuhusu utakatifu.
Takatifu.
Utakatifu kwa ajili wewe kupenye muutakatifu, usitembee na kunji tena ya kitambo. Acha.
Naanza kubadilisha.
Anza kusoma Zaburi 1.
Zaburi.
Ya, tuanzie hapo Zaburi 1.
Zaburi 1. Zaburi 1 mstari
Moja tu.
Kitabu cha Zaburi sura yake ya kwanza. Kitabu cha Zaburi sura yake ya kwanza inasema hivi. Mstari wake unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Kwa ajili utoke kwa madhabahu ya kwenu, ukishaungana na madhabahu ya Mungu inatakiwa ujipee discipline.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani Pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Na usiku. Unasikiliza hapo? Maana hapo tunaongelea kuhusu sheria. Unaona hapa sasa pia kwa ajili waoshe Lea walisema kwetu ni sheria. Unaona hapo? Hapo ni sheria ya familia, hapo ni madhabahu ya familia.
Okay. Familia.
Kwetu tunasema hivi, ukishatoka kwenu umeungana na madhabahu ya Mungu direct. Jambo la kwanza, achana na warafiki wabaya, achana matendo mabaya. Ndio madhabahu upenya wakati inapata uchafu. Direct kazi yako ni kutafakari neno la Mungu usiku na mchana.
Na mchana.
Si bure, haimaliziki hapo. Utakuwa kwamba mti ambaye umepanda karibu na chemchemu ya maji, utoa matunda wakati wote. Ni kusema kwamba wewe utakuwa mbarikiwa.
Umeshakuwa kwa madhabahu, uko kwa madhabahu tayari. Umetoka katika madhabahu ya kwenu. Ama kabla mtu ameitoka katika madhabahu ya kwao na ameingia katika kanisa, mtu ameokoka ameingia katika kanisa. Kuokoka kwa mtu kwamba nimeokoka, nimekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, hiyo inamfanya mtu tayari anatoka kwa madhabahu ya kwao, ama kuna kitu
Leo umeenda, nimeona kuna kitu umegusia na nimesikia roho ya Mungu inatakiwa nikuongeleshe.
yeah.
Kitu umeongea kwamba unaweza kuwa katika kanisa lakini unaweza kuwa unaimba, unaweza kuwa kuhubiri. Hata hivi ninahubiri, nisipopata deliverance spiritual nitaanguka. Ndio jibu ya madhabahu ni aibu.
Oh.
Hata umefika level fulani utaona wanatuma kana mke kanaangusha. Ndio kwa maana unaona watumishi wa Mungu wengi wanaanguka. Saa zingine anakimbia kanisa, anenda, ni madhabahu.
Oh.
Wametumia ile roho ya usharati, maana yake inaweka ubaya. Ninataka nikurudishe. Mungu haiko nyuma ya mtu kwa ajili ya kutimiza neno lake, lakini Mungu ako nyuma ya neno lake kwa ajili ya kuitimiza.
Lake.
Ni kusema kwamba Mungu anaweza kutumia mlevi. Ndio kwa maana Bible inasema kwamba injapo ninyi hamtaniabudu, nitainua hata mawe. Ni kumaanisha nini? Wakati Mungu anaenda kumtafuta Musa ili ende afungue wana Israeli, hakuna maombi Musa alifanya, hakuna mafungo Mungu alifanya. Mungu alisikia kilio kwa wana Israeli. Kwa sababu gani? Agano. Agano ya nini? Ya madhabahu.
Akakumbuka neno lake.
Akakumbuka. Unanielewa vizuri? Sasa Mungu vile ako nyuma ya neno lake, akamwambia toka wende Kanani, utoa wana Israeli uwaingisha Kanani. Lakini Musa hakuingia Kanani. Sasa hapo tukifika chapter 2 nitakuonesha kwa nini Musa hakuingia kwa Kanani.
Kanani.
Ni madhabahu.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji wetu unapoendelea kutazama pale Nyika TV. Burudani hii na ukweli wa mambo huu unapata hapa hapa. Nami mtangazaji wako Balozi Jesse, kama vile Jesse Balozi ndilo jina langu ambalo utakuwa ukinipata. Kwa hivyo unapotazama kipindi hiki usisahau kusubscribe kwenye channel ya Nyika TV. Nikukumbushe tena, Facebook tunapatikana kama Nyika TV Show, pale YouTube tunapatikana kama Nyika TV. Mungu akubariki sana. Kama kuna jambo unaweza kutaka kuuliza, unaweza kuandika pale chini kwenye comment, na katika kipindi kijacho mtumishi wa Mungu atakujibu na utaweza kubarikiwa zaidi. Ungana nasi kila wakati, usiachwe nyuma. Kumbuka kwamba tunaleta tumaini jangwani. Bye bye. God bless you.
Ubarikiwe sana.
Amen, amen, Pastor. Nashukuru. Mungu akubariki.
Asante.
Amen. Asante.